Online TV.
Namshukuru mwenye mkuu wa mkoa, baba, nakushukuru. Baba, nakushukuru sana. Sikutegemea kilio changu kile nilichokuwa nafika saa 12 leo nimekiona. Baba, nakushukuru sana. Na oye! Saranga oye! Chalamila safi! Samia safi! Mkuu wa wilaya je? Asanteni sana. Kwanza kabisa namshukuru mkuu wa wilaya. Bila mkuu wa wilaya leo mzee Chalamila asingefika hapa. Tumshukuru kwanza mkuu wa wilaya, wananchi wa Saranga. La pili, namshukuru mwenyekiti wa serikali ya mitaa mpya. Kwanza maendeleo tunaanza kuyaona. Maendeleo tunaanza kuyaona Saranga. Mimi nilikuwa na mwenyekiti wa zahanati. Nilikuwa nafika hapa nashinda njaa. Naanzia saa 2 asubuhi kama nakuja kazini. Narudi saa 12. Karibu mwezi mzima. Mashahidi wapo. Leo hii nilikuwa nasema kwamba hii kweli zahanati itakwisha kweli? Mbona haieleweki? Narudi nakuja saa 12, narudi saa 2. Nyumbani wananifokea, we mama wewe, sisi tunashinda njaa. Naambia nyinyi sikilizeni, tunajenga zahanati kule. Leo hii namshukuru mwenye mkuu wa mkoa, baba, nakushukuru. Baba, nakushukuru sana. Sikutegemea kilio changu kile nilichokuwa nafika saa 12 leo nimekiona. Baba, nakushukuru sana. Nakuomba tu nikushike mkono. Baba, nakushukuru. Baba, nilikuwa nakuja saa 12 kama mfanyakazi wa serikali. Saa 9 nageuza narudi nyumbani. Nilikuwa nashinda njaa. Leo kimeeleweka. Wananchi wa Saranga leo kimeeleweka. Tumpe mitano tena Samia.
Mimi zawadi yangu nikiwa kama mwananchi wa Saranga, baba, huyu mtoto akizaliwa jina lako. Sina cha kukupa baba. Baba, mimi cha kukupa huyu jina lako Chalamila huyu. Baba yake akiniambia wewe Muislamu kwa nini umemwita hivyo, namwambia huyu mkuu wa mkoa wetu. Baba, huyu wako.
Nichukue nafasi hii kipekee sana kukushukuru wewe ambaye ulifanya ziara wiki iliyopita katika jimbo letu la Kibamba pamoja na Ubungo, lakini pia ukaona ni vema usikie kilio cha Wanasaranga kwa maana ya mahitaji yao kwa wakati huu. Na sisi kama halmashauri kwa niaba ya mkurugenzi tumefanya utekelezaji wa wale ulioyaagiza. Kiasi cha shilingi milioni 100 kilishaingia kwenye akaunti ya kituo mama kwa maana ya Upendo tarehe 14 mwezi huu wa 4, na evidence tunayo iko hapo. Na pia uliagiza kwamba tutafute mifuko 100 ya simenti ili uweze kukabidhi kwa Wanasaranga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaona, macho yanaona gari lile pale, ile ni mifuko 100 kama ulivyoagiza na dokumenti zake ziko hapa. Kwa hiyo kwa usimamizi wa mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya tumeweza kutekeleza yale ambayo ulituagiza, na pia tumejifunza kitu kutoka kwako kwamba mambo ni kwa ushahidi. Yeah. Nasema mambo ni kwa ushahidi kwa sababu nimeshawahi kuhudhuria hafla nyingi ambazo mtu akisema nimetoa milioni 1 unataka uione milioni 1 hiyo. Kwa hiyo na sisi tumefuata nyayo zako Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Asante kwa niaba ya mkurugenzi.
Tunaona mbingu za Saranga zinafunguka. Maendeleo ya Saranga yanafunguka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yani sijui nisemeje kwa lugha ambayo utanielewa. Nditigila baba, ndilumba, twilumba. Yani wewe ndio ye mugosi, katika bagosi wewe mugosi. Asante sana. Hakika katika wanakamati wa zahanati ya Saranga mimi nilikuwa namba 1. Kabla hata ya jengo kuanza kutembea nyumba kwa nyumba tukidai, tukiomba mchango kwa ajili ya eneo la zahanati, kwa ajili ya ujenzi wa zahanati.
Tulipita nyumba kwa nyumba, wako waliokuwa wanatupiga mawe, wako waliokuwa wanatuambia sisi wezi, lakini hakika mbingu za Saranga leo zimefunguka na jengo linaonekana hili hapa, na milioni 100 imekuja. Hakika watoto wetu hawataning'inizwa kwenye mzani hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kule ofisini kuna kitanda cha wajawazito. Kile kitanda ilikuwa siku ya nahisi Jumatano au Alhamisi ya mwisho wa mwezi, ofisi ilikuwa inafungwa, wakina mama wanahudumiwa mle. Mwenyekiti anakaa huku, watoto wananing'inizwa hapa. Sasa tuseme nini zaidi ya kusema asante? Tunasema asante mama mitano tena. Nige baba, ve mwana veve. Asante sana.
Nakupigia hapa Chalamila, Chalamila mkuu wa wilaya, mkuu. Naomba niwaambie hizi milioni 100 ambazo zimeingizwa hapa ni pesa zilizobarikiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nataka niwaambie siku zile nilipotoka hapa, yeye Mheshimiwa Rais alikuwa anarudi kutoka kwenye safari kubwa aliyekuwa amealikwa na rais wa kule Angola kwenda kuhutubia bunge, na nikamueleza kuhusiana haya, na akaniagiza nikazungumze na mkurugenzi mtendaji wa MSD anayeshughulika na masuala ya vifaa vya hospitalini. Yule mkurugenzi amesema nikikamilisha tu kituo hicho nimpe orodha ya vitu vyote vinavyohitajika ili viingizwe kwenye hospitali. Kwa hiyo kwa sababu mwakilishi wa DMO yuko hapa au DMO yupo, maana yake ni kwamba tukazane tumalize kituo chetu, halafu mengine yatafuata. Sasa nihitimishe kwa maneno machache kwamba nilisema siku zile, ninyi mkiwa wa kweli mnatusaidia sisi kuwa wa kweli. Tukifanyana siasa tunadhoofisha maendeleo. Na ndio maana nimesema sikilizeni kwa fikra za haraka haraka. Wapo watu ambao wakiona hali hii, labda barabara, anasema hapa tuipige chini CCM, tuweke chama kingine. Sasa sikilizeni, mimi hapa Chalamila nilishawahi kuwa mgombea wa uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na marafiki zangu wengi walikuwa ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba niwape siri leo.
Tupe baba, tupe baba, tupe baba, tupe baba.
Nilipojaza fomu, walipogundua kwamba mimi nitakuwa kama mwiba, wakasema huyu bwana mdogo ni Chadema sio CCM. Na nikawaambia wale wenzangu wa CCM, kama mnataka nihame chama ili nyinyi ndio mkombe mboga, sihami. Nitabaki hapa hapa mpaka nakuwa mwenyekiti wa CCM. Sijui mnanielewa? Kwa hata ninyi ili muwe wajanja wa kweli, sio kusema sijui chama hiki sijui. Kamata mzee Mbowe mwambie wewe si ndio mwenyekiti wa CCM, hapa utoki. Dhamana yako kalete familia yako, kalete viongozi wa serikali mpaka jengo hili liwezekwe. Sijui mnanielewa? Kwa sababu nyinyi mnachohitaji ni maendeleo haya. Lakini mambo ya vyama vyetu ni namna ambavyo ukivitafsiri vibaya vitakuchezea. Ni kama tu imani za kanisani, imani za makanisa, kila siku yanazaliwa. Si mnaona? Huyu akizaliwa anaita kanisa halisi, kanisa la udongo, kanisa la Kristo Mfalme, kanisa la peponi, kanisa la cheka uone, kanisa la chukia uone, kanisa la hivi na hivi, kanisa. Lakini mwisho tunasema makanisa njooni kwa sababu mnahubiri neno la nani?
La Mungu.
Lakini kama kila siku wewe unaanza hapa, umeondoka, umehamia hapa, umekwaza na mchungaji, umehamia hapa, mwisho Mungu atakuuliza kwani wewe imani yako nini?
Nini?
Sijui mnanielewa mpaka hapo?
Ni kweli, ni kweli.
Sijui mnanielewa ndugu zangu?
Ni kweli.
Ni kama tu Yanga inafanya vibaya, unahamia Simba. Mara si Yanga tena inaanza kufanya vizuri, umehama tena unahamia.
Azam.
Wewe baki tu hapo hapo, shikilia hapo hapo. Leo aliyeshika dhamana katika chama anaitwa CCM. Sasa katika kuiambia CCM lazima muambie kwa lugha nzuri kabisa iliyonyoka, tunataka barabara, full stop. Ukianza mara umeondoka, si umekwenda wapi? Mwisho atasema a, mlango huu wanaingia wana CCM tu. Baadaye wanakufukuza, wanaanza kuongelea dirishani. Je, hoja yako itafika? Kwa hiyo jeuri ni kubanana wapi?
Hapa hapa.
Mpaka maendeleo yafanyaje?
Yapatikane.
Sasa mimi nikiwaeleza hayo, wengine wanasema sasa mbona mkuu wa mkoa anapiga. No, mimi sifanyi hivyo.
Ila tufike wakati tu tunaelezana ukweli kwamba chama chochote cha kisiasa hakitakuletea moja kwa moja fedha mfukoni. Uongo kweli? Lakini CCM kwa kuwa ndio mliowachagua wakashika nchi, ndio ambao leo wana wajibu wa kusimamia utekelezaji wa ilani. Maana yake nini? Wao wanapokuja kunadi sera zao wanasema hivi, mkituchagua sisi tutafanya haya hapa. Alafu nyinyi mnasema haya tumekuelewa, sasa tunakuchagua. Sijui mnaelewa mpaka hapo? Kwa tayari kuna mkataba kati ya wewe na chama gani kuhusu kufanya nini? Sasa yasipotekelezwa ndio mnatukamata. Sio kuhama huko. Ukihama unavunja mkataba. Sasa tutaongea na nani? Kamata mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa sikiliza. Sisi ni wananchi. Tumeweka mawe barabarani, hutoki. Ehe, mnahitaji nini wananchi? Tunahitaji kituo cha afya. Haya wakurugenzi sikilizeni, mnataka mimi nisitoke? Hapana baba, lazima utoke. Weka hela hapa. Si amekwisha? Si ndio jamani, si ndio? Na ndio maana sisitiza kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kufika kila mahali, na nyie mnafahamu. Siku hizi imeibuka tabia moja, kajambo kako kwenye mtaa fulani, mtaa A sijui. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samia atusikilize wananchi. Sasa tunajiuliza, mwenyekiti wa mtaa yuko wapi? Mwenyekiti wa kata yuko wapi? Mtendaji wa kata yuko wapi? Polisi kata iko wapi? Yaani mpaka rais sasa aanze kushughulika na vijiji karibu 12,000, mitaa karibu sijui ngapi. Kila mmoja anasema tunataka mheshimiwa. Kwani simwambie hata mkuu wa mkoa basi aje? Sisi tunaelewa mpaka hapo. Kwa mnapokutana na mambo, tuiteni viongozi sisi, tuwajibisheni hapa hapa. Kwa kuwa tayari tuna mkataba wa kufanya maendeleo ya kwenu. Na Mheshimiwa Rais akimaliza miaka yake mitano hii, akija tena kuomba kura kwenu, anakuja tena na kitabu kinachoitwa ilani. Kwamba jamani, sasa nipeni tena mimi na chama changu, tutafanya haya. Jamani, uongo kweli jamani? Sasa mkianza kuamua mnavyoamua nyie, maana yake atakuwa ni yale yale. Barabara ambayo ilibidi pengine ijengwe mwakani, sasa itabidi ije ijengwe baada ya miaka 10, kwa sababu anayeingia lazima aanze kuwa na analena kidogo na vitu vingine, mpaka aje akumbuke yeye mwana Saranga sio leo. Na hasa vijana, vijana ndio mara nyingi ni watu wepesi sana kusema haya ndio maamuzi. Ni kama tu baba akikuudhi ndani ya nyumba, huwezi kuanza kusema mimi na wewe sio babangu kabisa. Si unaelewa mpaka hapo? Wewe endelea tu kumuita babako, kwa sababu bila yeye wala usingekuwepo. Kwa hiyo nimeona niwaeleze haya ili sote tukae tunaelewa kwamba serikali inatujali sana.
KM Online TV.